Kristo, tumaini letu. Wapendwa katika Kristo, ni Jumapili ya sita ya Pasaka. Tunakaribia kumaliza kipindi cha Pasaka, na hivyo leo hii Yesu anatuonyesha kiini cha Ukristo wetu ambayo ni upendo, na anatamani sana kuweza kutambua na kuishi katika ushirika na yeye kwa kuithamini fadhila hii kuu ya upendo, upendo wa kweli unaojidhihirisha katika maisha yake, kama vile yeye mwenyewe alivyompenda Baba yake wa mbinguni, vivyo hivyo na Baba yake wa mbinguni alimpenda sana, na hata akamtoa zawadi kwetu sisi kwa kukumbatia kifo, ili ukombozi ukawadie kwa kila mmoja wetu. Huu ni upendo wa kweli uliopita mipaka yote. Na ndio maana Yesu anatuambia kwamba ametuchagua. Ametuchagua sisi kwa sababu yeye ni rafiki yetu, yeye ni ndugu yetu, na nataka tuwe wazi kwake, kwa sababu rafiki ni yule unamshirikisha mambo yako ya ndani. Ndiyo furaha anayokupa wewe na ananipa mimi, kuimarisha urafiki wetu na yeye, kuimarisha undugu wetu na yeye katika kuishi kiini cha Ukristo wetu ambapo ni upendo. Wapendwa katika Kristo, tunajifunza nini katika somo la Injili? Mambo makuu matatu. Ya kwanza, furaha ya kuishi ndani ya Mungu katika pendo. Ya pili, agizo la kumzalia Mungu matunda mema yadumuyo. Ya tatu ni kuishi ukuu wa jina lake ili tuweze kuyapata yote. Tunaanza na jambo la kwanza, faida za kuishi upendo wa Mungu. Yesu anaonyesha wazi katika somo la Injili muunganiko wake na Mungu unaunganishwa na daraja la upendo. Mungu ni upendo, na hivyo Yesu ana ushirika na Mungu katika upendo, na upendo huu anautoa kwa mwanadamu, akitaka watu wafuate nyayo zake ili kuweza kuingia mbinguni, kuweza kufanikiwa katika mahitaji yetu. Lakini upendo huu ambao Yesu anauzungumzia ni upendo wa kweli unaoleta furaha, furaha katika maisha ya ndoa, furaha katika elimu yako, furaha katika biashara zako, furaha katika kazi zako, furaha katika mahusiano yako na wenzako, furaha katika kuishi maisha ya imani yako. Hili ni jambo la muhimu katika maisha yetu. Ndio maana anatamani sisi sote tuishi katika upendo huo, kuingia ndani ya moyo wake, na wewe umruhusu aingie ndani ya moyo wako. Upendo uliotukuka, upendo usio na ubaguzi wa rangi, wa kabila, wa nchi, wa mwonekano, muondokano wa kila mmoja wetu. Upendo usihesabu makosa, upendo uliojaa msamaha, upendo uliojaa uvumilivu, upendo uliojaa maisha ya kujitoa kwa wenzetu. Hayo ni matunda, ndiyo furaha tunaipata katika maisha yetu. Ili kama tunaishi katika hayo, mara nyingi katika maisha tunayoishi hapa duniani, fadhila ya upendo imepotea sana.
katika maisha yetu. Na wengine wanatafsiri upendo katika mambo maovu ambayo hayana tija katika Ukristo wetu, na hivyo kuleta madhara katika jamii. Kuna kitu kinachoitwa Valentine Day, inashabikiwa na watu wengi sana, na wanafunzi wa vyuo vikuu wanafahamu tarehe 13, 14, 14 mwezi wa pili wanavaa mavazi mazuri sana mekundu, wanatembea kila kona ya eneo walilo nalo, labda kwenye disco, kwenye maeneo wazi, kwenda bichi. Na unakuta wengine wanaparamia sakramenti takatifu pasipo hata kualirishwa na kanisa kwa kigezo cha Valentine. Umri mdogo, mtoto mdogo, kijana mdogo anadhihirisha upendo hadharani kwa kukabana mashingo, kwa kukabana viuno na kadhalika na kadhalika. Na mwishoni madhara yanakuwa mabaya sana. Huyu kijana anapojikuta kwamba ametenda jambo ovu kwa rafiki yake, labda ni wa kike, anaanza kuhangaika anaposikia kwamba mimi sijaona siku zangu, upendo umeisha, utengano unakuja, balaa, mahangaiko, mateso kwa mdada huyo, kwa wazazi. Tunaingia sasa katika kuchafua fadhila hii ambayo ni thamani ya Ukristo wetu. Leo hii, ili kupata faida ya kuishi upendo wa Mungu katika maisha yako, epuka na maparamio yasiyo uhalali wako. Heshimu maisha ya sakramenti, heshimu wanandoa, heshimu mapadre, heshimu masista. Waishi katika hali ya kumtukuza Mungu. Usiwe sehemu ya kumshawishi mtu apoteze upendo wa Mungu, kwa sababu upendo ni kiini cha Ukristo wetu. Hivyo ishi Ukristo wako ipasavyo, na Mungu atakaa ndani mwako na yeye atakaa ndani mwako, na hakika utapata yote utamani. Jambo la pili, agizo la kumzalia Mungu, pendo dumifu. Leo hii katika somo la Injili tunaona Yesu anatuambia wazi kwamba nendeni mkazae, mkazae matunda mema tena yanayodumu. Leo hii kama Mkristo unaishi imani yako ambayo ni kiini cha imani yako kama Mkatoliki, unatakiwa uwe mstari wa kwanza kuinjilisha, kwa sababu umemvaa Kristo katika ubatizo. Una jukumu la kusahihisha pale ambapo mambo hayaendi vizuri, una jukumu la kukemea uovu, una jukumu la kuwaunganisha watu, una jukumu la kuwarudisha watu kundini wale ambao wamepotea. Jitahidi kwa namna pekee kusali sala za jumuiya, sala za familia, sala za kanisa, ili uzae matunda, ili umwezeshe Mungu aweke ndani mwako alama inayodumu milele. Jitahidi kwa namna pekee kuwa mwaminifu ili uweze kuzaa yaliyo ya Mungu. Mara nyingine tumeshindwa kuwa waaminifu katika nafasi zetu za kazi, nafasi zetu za elimu. Elimu tunayopata tumeshindwa kuwa waaminifu kwa kuamini kile unachofundishwa hata na mwalimu wako, kwa kuamini kwamba uko wewe ni mwanafunzi, wewe ni mwanandoa, wewe ni padre, wewe ni sister. Kuwa mwaminifu ili uzae matunda ambayo yanakuja pasipo hata hitaji lako. Leo hii katika jamii tunamoishi imekuwa ni dosari kubwa sana watu kuto kushika agizo la Mungu. Tumeleka agizo la Mungu pembeni kabisa, na hivyo kushikwa na shetani na kuanguka katika majaribu na mwishoni kuangamia katika maisha yetu ya kiroho. Leo hii unahitajika wewe mwanafunzi, wewe muumini, wewe Mkristo, kuishi agizo la Mungu, na agizo hili litakuwezesha kufikia malengo yako kwa kufanya kazi itakuwa kuwezesha kuwa na upendo kwa wenzako, kuwa balozi wa upendo kwa mwenzako. Pendaneni katika kweli ya Mungu. Hilo ni agizo la Mungu, kutii maagizo Ya Mungu katika kushiriki kikamilifu katika masahisho ya watu. Pale mtu anakwenda kinyume na amri za Mungu hawezi kufikia malengo yake. Pale mtu anapokwenda kinyume na taratibu za Mungu na za kanisa hawezi kusikia maagizo yake. Leo hii unaalikwa namna pekee, mimi na wewe, kushiriki katika kutoa zaka, hilo ni agizo la Mungu. Kushiriki katika kutegemeza kazi za Mungu katika kanisa lake, na hasa wale ambao wamepewa dhamana ya kulibeba neno la Mwenyezi Mungu kwa mataifa. Kuna baadhi ya watu ambao hawana nafasi hiyo ya kulitumikia kanisa la Mungu kwa kuhubiri Injili, hawana vigezo, hawana vyombo. Wewe kama Mungu amekukirimia neema juu ya neema, shiriki katika kusaidia, shiriki katika kufadhili, shiriki katika kuwatembelea wahitaji, shiriki katika kwenda kuwaona wagonjwa, shiriki kwenda kuwatembelea wafungwa. Sijui kama kuna watu wamefanya hilo. Hilo ni agizo la Mungu, kwa sababu upendo wetu wa sasa ni upendo wa unafiki, upendo wa kujibinafsisha wenyewe, sio upendo wa kweli. Upendo wa kweli unamwona Mungu ndani ya mwenzako, unamwona Yesu ndani ya mwenzako. Kila unatamani akufanyie wewe, ndivyo hivyo vile unataka mtamani umfanyie yeye. Kwa hiyo tuishi upendo wa kweli na sio upendo unafiki. Mwisho, tunajifunza leo hii kuishi ukuu wa jina la Yesu. Yesu anatupa uhakika wa maisha yetu kwamba lolote uliombalo kwa jina langu nitakupa. Leo hii katika jamii tunamoishi, watu wengi wana malalamiko, malalamiko kwamba sala yangu haijasikika, nimeshiriki sala za familia, sala za jumuiya, sala za kanisa, lakini sijapata jibu. Kumbe umesahau kitu kimoja, ya kuishi amri za Mungu, ya kuishi maagizo ya Mungu, ya kuishi taratibu za Mungu. Ukiishi katika hilo, una uhalali na haki ya kutumia jina la Yesu na kupata yote utamaniyo. Mstari amesema mwenyewe, yote atakayeishi upendo ambao ninaishi na Baba yangu, huyo atazaa sana, huyo atapata sana. Leo hii unaomba kwa namna pekee kabisa ili kupata mahitaji yako, mahitaji uyatamaniyo, lazima uwe karibu na Mungu, lazima uweze kujikabidhi mikononi mwake, kukaa miguuni mwake katika sala, katika kuabudu, kumwabudu Yesu Ekaristi na kadhalika na kadhalika. Huu ni wajibu wako, ni wajibu wangu, ili uweze kupata uyatamani katika maisha yetu. Leo hii Bwana Yesu Kristo anatuita mimi na wewe ni marafiki, ni ndugu. Basi tumwombe Mungu Baba aendelee kuimarisha urafiki wetu na Yesu, atufanye kweli kwa ndugu wa kweli na Yesu, kwa kufuata maagizo yake, kwa kufuata amri zake, kwa kufuata hitaji na neno lake ambalo tunalisikia mara kwa mara. Tukiishi katika hayo, tumekuwa kweli rafiki wa Yesu. Rafiki ni yule ambaye unamshirikisha mambo yote uyatamaniyo na atakuhifadhia hata siri yako. Ndio rafiki wa kweli. Leo hii hatuna marafiki wa kweli, tuna marafiki ovyo ovyo, marafiki ambao kila mmoja anamtafuta mwenzake kwa sababu anahitaji jambo fulani kwa Mungu, kwa hiyo mtu. Huo ndio rafiki wa leo. Kama wewe na pesa, utajitahidi kuwa karibu naye ili nipate pesa zake. Kama wewe ni mwanamke, mwanaume, nitajitahidi kuwa rafiki naye ili nipate kupunguza hisia za mwili wangu na kadhalika na kadhalika. Huo sio rafiki. Urafiki wa kweli Yesu anatuambia leo ni kutoa maisha yako kwa ajili ya mwingine kama yale alivyojitoa kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Tumwombe Mungu Baba siku ya leo atuzidishie fadhila ya upendo wa kweli ndani mwetu ili tuweze kushinda ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.